By the way, nawapongeza sana watu wa Kiwashe. Nilikuwa naangalia GeorDavie TV jana, nikaona lile tukio lenu limefana sana kwa kweli, nilifurahi sana. Lakini kilichonifurahisha pia zaidi, kuna vijana fulani bwana walikuwa wanaimba, wana rap, yani wale ndio wako katika sasa. Ndio wale au ndio wale? Ndio hao eh? I say nyie mmewin kwa kuimba. Thumbs up. Vijana, yani mimi nadhani waliimba watu wengi, lakini walionikosha ni hawa vijana. Kwa sababu mimi najaribu kutoka kwenye pazia la udini la miaka mingi la kuimba Baba Mungu. Najaribu kutoka huko kwa nguvu iwezekanavyo niishi maisha ya sasa. Sasa wale vijana ndo wamenifikisha maisha ya sasa pale wakati wanaimba. Alafu ukiwaangalia wanavyo rap, mimi naangalia kwenye TV wanavyo rap. Unaona sasa wamewashinda vijana wale, wamewashinda. Angalieni, yote yanatokea mbele yenu. Yote yanatokea mbele yenu. Big up vijana wangu, big up. Kaeni kidogo na nitataka mje muimbe hapa baadaye. Wale vijana mimi nilikuwa naangalia, ukiangalia wanavyoimba wanafanya hivi na maviatu yao ya. Wanafanya, na kuna wasichana humo humo, wote wako timu moja. Wanaimba nakwambia. Alafu unaona kabisa wanaimba kutoka wapi? Ndani, yani kabisa unaona ile roho yao ya kuimba kile kitu wanamaanisha. Kwa kweli wale wamefaulu. Wale walinikosha sana. Wamefaulu. Sasa shida nyinyi watu wengine mnaokoka alafu dini inawabadilisha, mnakuwa kitu kituko. Yaani mnakuwa mnasema sasa, mnaanza maneno kama vile usifuate mambo ya dunia. Wewe unaishi wapi? Kule kwenye ice cream iliyoko pale mjini ulifuata nini? Mambo ya dunia. Kule Shoppers Plaza ulifuata nini? Mambo ya dunia. Lile basi ulifuata nini? Kule guest house ulikoenda kulala ulijua jana walikuwa wanafanya nini usiku kabla wewe hujaenda kulala? Wale wameelewa vijana. Angalia watu wa dini wanavyoniangalia, angalia. Dini imewaharibu. Mimi siko upande wenu. Watu wa dini, mimi siko upande wenu kabisa. Mimi siko upande wenu. Huu ni wakati mwingine, ndio maana Yesu hakueleweka kipindi chake, kwa sababu alikuja kwa wakati wake wa sasa. Yesu alikuja akaishi kwa wakati wake ule wa sasa, akawa anawaonyesha manjonjo ya sasa. Walipotea wote, walishindwa kumuelewa. Walishindwa kumuelewa. Sasa ngoja tutarudi baadhi ya mambo. Hebu wale vijana mnaonaje waimbe kwanza kabla sijaendelea? Sasa unaona, ukiwa na vijana kama hawa, ujue uamsho wa injili ya kinabii utadumu. Lakini ukiwa na vijana waliopoa, ngoja niwaambie neno. Yaani hata mimi hapa, mnaniona? Sinatoa fedha, nasaidia watu. Nikishaona mmepoa, hamna tena ule moto wa uamsho, na mimi sitoi. Nasema moto wenyewe, ngoja. Nasema hivi, moto wenyewe ushazima. Napeleka wapi hela yangu? Naenda zangu Paris, Ufaransa kustarehe. Nawasha moto wa aina nyingine. Naenda kustarehe. Unaona hiyo?
Kitu inawaka yenyewe hiyo, uwashi inawaka yenyewe. Njooni vijana wangu muimbe bwana, njooni muimbe hapa. Yani mpaka najisikia msisimko mpya yani. Unajua ili umuhubiri Yesu lazima uwe kidogo umejitoa ufahamu. Vijana wangu nawapongeza sana. Unaona mpaka wadada wamejitoa ufahamu, wako safi kabisa. Haya basi sasa hebu wekeni wimbo wenu ule, wimbo wenu. Jana mliimba nyimbo mbili, nilizipenda zile za kwanza mfululizo mliimba. Hebu imbeni mmoja mara moja. Wawekeni wimbo wao mmoja waimbe.
Yes.
Si mtaimba vizuri?
Hakuna machozi yasiyojibiwa jamani, hakuna.
Yeah. Twende kazi.
Utalia usiku, joy comes in the morning.
Shalom.
You may cry at night, but joy cometh in the morning.
Yeah.
Unalia usiku lakini asubuhi huja furaha. Amen.
Shalom. Karakana Music, Pama Crew, Connected. Yeah. Kwa neno moja tunaponya. Hallelujah. Kwa neno moja tunaponya. Shalom. Kwa neno moja tunaponya. Yuko nabii anaponya. Amen. Kwa neno moja tunaponya.
Hainaga kukataa, mengi unayafanya tunayaona. Kila kona ya mtaa unayoyafanya tunayaona. Kenya na Uganda utasikia nabii, ngurumo ya upako moto moto kweli. Rwanda na Burundi utasikia nabii, ngurumo ya upako moto moto kweli.
Now me Vanga. Yeah.
Je,
Usikate tamaa, kaza buti, kataa paka roho ya mauti, na ukimsifu Mungu toa sauti, anaponya nabii levo hii au amkuti, anaponya wagonjwa na ombewa, huku paka wachawi mapepo wanatolewa, vipofu wanapona, miujiza wanaona, na ni kwa neema za Mungu bana, kuna kona kona, tubagui dini, hatuna ubaya. Je, upate neno toka kwa mwalimu Isaya, usiseme tunafuta kazi, hatuimbagi tu hip hop, sometimes tunaimba kwaya za kumsifu Mungu, katuletea nabii kutufutia machungu, awaokoa vijana wajasiriamali, awapa fungu, wakubalika sana soko Afrika di wazungu, wapata vunje chungu ku keleweki, nikiwa kwa nabii mkuu, stetereki ukinishusha najiweka juu kwenye gazeti kuu moyoni kona NYU stetereki.
hainaga kukataa, mengi unayafanya tunayaona. Kila kona ya mtaa unayoyafanya tunayaona. Kenya na Uganda utasikia nabii, ngurumo ya upako moto moto kweli. Rwanda na Burundi utasikia nabii, ngurumo ya upako moto moto kweli. Je,
Twende kwa nabii, twende twende kwa nabii, twende kwa dadi. Ngurumo ya upako kwenye kishindo karadi, utapata maombi, utapata mtaji. Twende kanisani, achagui Mkristo, Msilamu, pagani. Twende machali, achagui watu wastaarabu wauni, wote kanisani tukaombewe, na kama una mapepo machafu yakatolewe, yakakemewe kwa jina la Baba, yashindwa kwache mwenyewe. Jitambue we ni nani, uko kwa nabii au uko kwa shetani? Njoo kwa nabii, ndo balozi wa amani. Pambana na huyo mwovu shetani, pambana, usikate tamaa, kozi tamani zambi, pambana. Manabii wengine wanibambi, kwa nabii mkuu mimi nishaeka kambi. Pambana, pambana ya ila yote paka shetani akuogope.
hainaga kukataa, mengi unayafanya tunayaona. Kila kona ya mtaa unayoyafanya tunayaona. Kenya na Uganda utasikia nabii, ngurumo ya upako moto moto kweli. Rwanda na Burundi utasikia nabii, ngurumo ya upako moto moto kweli. Je,
Kusanya watu waambie waende kwa GeorDavie, kweli huyu nabii uwepo wake ni evi, anainua vipaji, maskini anapa mitaji, wengi kaopa bajaji. Kweli huyu nabii anafaa kuvikwa taji, upako wake sio kwamba anafoji, ngurumo ya upako ni zaidi ya 4G. Hata Yesu aliwaambia matajiri wauze walivyo navyo wapatie wasiojiweza. Je, we unaweza? Basi GeorDavie inabidi kumpongeza. Manabii wengine naona wanacheza. Njoo rise na ushine, njoo kwake kama unataka kushine. Mungu hajaumba maskini, kuwa makini na yako dini, achana nao kana kukanyagia chini.
Njoo huku kama unataka kuwini, achana na wafitini.
Hainaga kukataa, mengi unayafanya tunayaona. Kila kona ya mtaa unayoyafanya tunayaona. Kenya na Uganda utasikia nabii, NgurumoYaUpako moto moto kweli. Rwanda na Burundi utasikia nabii, NgurumoYaUpako moto moto kweli. Je.
Kwa hiyo huwa sina muda sana wa kuangalia kila mtu, lakini kwa kweli yeah! Jamani, makofi, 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 makofi. Aya, sasa jamani, hii ndo Biblia inayosema fahari ya vijana ni nguvu zao. Yaani hii ndo kiwango cha nguvu, ndio hiki hapa. Hiki ndo kiwango cha ile nguvu. Yaani hawa hata ukiwaambia wahamishe hili jengo lote wakalitupe kule, wanaweza kulibeba. Hii ndo inayotakiwa hii. Yaani I wish kama mtapata watu mtu anaweza kuwarekodi video vizuri, au hizi nyimbo zilikuwa tatu Nyimbo tatu. Mimi nitalipa. Mimi nitalipa. Nyimbo tatu. Tatu, nyimbo tatu. Mimi nitalipa. Maanake unaona wanapoimba afu wengine wote kama kundi kubwa wako wote, yani wana vibe ya hatari yani. Alafu kitu kimoja nilikipenda jana, nilijifunza, walisema walikuja na staili mpya ya kisasa. Sisi tunasema shalom, nyie mnasema shalom, wao wanasema shalox.
Shalom si baba.
Yaani mimi walipoingia niliangua kicheko. Baada ya kusema shalom wakaanza shalox, shalox. Ha?
Yeah, shalom.
Nikasema sasa hii shalox si ndio ya sasa hii sasa?
Amen.
Kwa sababu Waswahili tunasema Mungu, Wanyiramba wanasema Nzua, kuna watu wengine wanasema Mulungu. Shalom ni Kiebrania, kwa Kiingereza peace, kwa Kiswahili amani, kwa lugha yao ya vijana wa sasa shalox. Big up, big up. Hebu niletee ile briefcase niwatunze vijana wangu.
Hakuna machozi yasiyojibiwa jamani, hakuna. Utalia usiku, joy comes in the morning. You may cry at night, but joy cometh in the morning.
Nataka kuwatunza milioni 5.
Unalia usiku lakini asubuhi huja furaha.
Milioni 5, milioni 5, milioni 5.
Amen.
Kiongozi wenu ni nani? Ndio huyu. Mna hakika kabisa? Mna hakika? Haya bwana, milioni 5 hizi. Mungu awabariki. Ngoja basi niwatamkie baraka. Ngoja niwatamkie baraka. Ngoja niwatamkie baraka. Wamepiga magoti. Nyanyua mikono yenu juu. Nyanyua mikono yenu juu. Nawatamkia mkono wa Mungu ninayemtumikia awahifadhi, awalinde, uwaokoe na kuwasafisha. Mzidi kumtumikia, maisha yenu yawe bora. Kila mtu atamani maisha bora mtakayoyapokea. Kama mmepokea, sema tumepokea na imekuwa kwetu. Amina. Mungu awabariki. Mnaweza kurudi kwenye kiti vijana wangu. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
GeorDavie ni mkuu, ilo alipingwi, amefanya makuu mengi ya msingi. GeorDavie ni wa moto, anatatua changamoto, mama zetu na watoto wanapata upako. GeorDavie ni nabii aliyoshushwa Tanzania, kweli ni mkuu, wote tunashangilia. Baba amefanya vingi, baba ametoa vingi, wote
Yeah.
mitaji tena mama, familia zinasonga.
Asante sana. Hey.
Jamani, shalom.
Shalox. Locks, locks, locks.
Heshima kwa watu wote waliokuwepo hapa.
Ndio.
Tunashukuru kwa hii nafasi Mungu alotupa, na tunamshukuru baba yetu mkuu kwa kutupa sapoti.
Kweli.
Tunapiga harakati sana.
Sawa sawa.
Tunadharaulika mtaani, wengine tunatembea na baskeli, lakini ndio hivyo maisha.
Kweli, kweli, kweli.
Tunafanya harakati kama hivi.
Ndio.
Tunashukuru sana kwanza kwa kutusapoti, kwa kutuombea na kutupa sapoti ya kutosha.
Ndio. Amen. Naamini kabisa, naamini kabisa mkianza hizi hatua hatua kwa hatua, mtaona na nyie mnainuka hatua kwa hatua. Mradi Muwe na nidhamu katika maisha, mambo yote yataenda vizuri. Shaloksi wanangurumo. Tukae basi sasa. Hiyo ndio vibe ya Jumapili ya leo. Sijui hata unangojea nini zaidi, kama hujajumuika basi imeisha hiyo. Mimi napenda vijana, napenda harakati zao, napenda wafaulu, napenda ufalme wa Mungu huu unaotumikia, serikali tukufu ya ufalme wa Mungu iwasapoti vijana ili waweze kuondokana na mambo mengi, dhoruba nyingi, tafrani nyingi kwenye maisha, waweze kupata njia iliyo sahihi. Na inawezekana, inawezekana, inawezekana. Unajua tukijifikiria tu wenyewe, unajua sisi ni watakatifu wa Bwana,